Rais wa Marekani Donald Trump amekutana kwa mara ya pili katika masaa 24 na Netanyahu katika ikulu ya Marekani, na wakati huu anamsisitiza zaidi waziri mkuu huyu wa Israel kuachana na mpango wa vita huko katika ukanda wa Gaza. Rais Trump wa Marekani na waziri mkuu wa Israel Netanyahu wamekutana kwa mara nyingine tena katika saa 24, huku rais huyo akizidisha shinikizo kwa Netanyahu kumaliza vita huko katika ukanda wa Gaza. Kurejea kwa Netanyahu katika ikulu ya White House kwa mazungumzo mapya kumekuja baada ya wapatanishi wa mzozo huo ambao ni Qatar kuonya kwamba itachukua muda kufikia makubaliano ya usitishaji mapigano kati ya Israel na Hamas kufuatia mwenendo wa mazungumzo ya hivi punde mjini Doha nchini Qatar. Juhudi za usitishaji mapigano zimekwama kwa miezi kadhaa, lakini wapatanishi hao wamewasilisha pendekezo lingine ambalo ripoti zinasema litatoa nafasi ya kusitishwa kwa mapigano huko Gaza kwa siku 60. Hata hivyo, Marekani imesema upo uwezekano mkubwa wa kufikiwa makubaliano hayo mwishoni mwa wiki hii. Lakini moja kati ya changamoto ambayo inajitokeza ni kwamba licha ya kusitishwa kwa mapigano, Israeli ya Bwana Netanyahu haipo tayari kuondoka ama kuondoa wanajeshi wake katika eneo hilo la ukanda wa Gaza, huku ikizingatiwa kwamba wakati huo wanaelezea namna ya kuendelea kuwepo kwa wanajeshi wao, lakini pia wakitafuta namna ya kuwaondoa Wapalestina katika eneo hilo la ukanda wa Gaza. Qatar imeonya kuwa bado ni mapema kutarajia makubaliano ya haraka kati ya Israel na Hamas licha ya matumaini yaliyotolewa na rais wa Marekani Donald Trump. Wakati juhudi za kidiplomasia zikiendelea, mashambulizi mapya ya anga ya Israel yameripotiwa kusababisha vifo vya watu 29 katika ukanda wa Gaza siku ya Jumanne, kwa mujibu wa msemaji wa idara ya ulinzi ya raia ya Palestina Mahmoud Bassal. Miongoni mwa waliouawa ni wakimbizi 9 waliokuwa katika kambi ya Khan Yunis. Idara hiyo imesema wanawake wawili na watoto wasiopungua watatu ni miongoni mwa waliouawa kwenye mashambulizi 6 tofauti. Taarifa nyingine imeeleza kwamba kuna wanajeshi zaidi ya 20 ambao wameuawa huko katika ukanda wa Gaza na hawa ni wanajeshi wa IDF wa Israel. Hata hivyo, baadhi ya taarifa zilieleza kwamba ni wanajeshi watano tu na makumi ya wanajeshi walijeruhiwa. Lakini kwa mujibu wa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Qatar, Majed Al-Ansari, amesema mazungumzo ya sasa kati ya wajumbe wa Israel na Hamas yamejikita kwenye mfumo wa makubaliano katika ukanda wa Gaza, na amesisitiza kuwa itachukua muda kabla ya kupatikana kwa mwafaka na kuongeza kuwa kuna mazingira chanya kwa pande zote mbili. Kilichopo hivi sasa ni kwamba ujumbe wa pande zote mbili huko Doha utazungumza na kila mmoja kivyake kuhusu mfumo wa mazungumzo. Kwa hiyo mazungumzo bado hayajaanza rasmi, lakini tunazungumza na pande zote kuhusu mfumo huo na tunatumaini kuwa tutaweza kuweka msingi ambao utasaidia sana kufanikisha mazungumzo na kufanya yachukue muda mfupi kuliko ingekuwa vinginevyo, alisema Majed Al-Ansari, mpatanishi. Hata hivyo, kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu ICRC imeeleza wasiwasi kuhusu ongezeko la vifo na majeruhi karibu na vituo vya kugawa misaada Gaza. Hospitali yake ya muda imepokea zaidi ya miili 200 na kuwahudumia majeruhi 2200 tangu vituo hivyo vipya vilivyoanzishwa mwishoni mwa Mei. ICRC inasema mfumo wa afya Gaza unakaribia kusambaratika kabisa. Wakati hayo yakijiri, waziri wa usalama wa Israel mwenye msimamo mkali Itamar Ben-Gvir amemtaka waziri mkuu Benjamin Netanyahu kuondoa ujumbe wa Israel katika mazungumzo ya Doha, akidai mazungumzo hayo ni hatari. Badala yake anapendekeza kuishinikiza kijeshi Gaza, kuhamasisha Wapalestina kuhama na kuanzisha makazi ya Kiyahudi. Msimamo wake umekosolewa na baadhi ya viongozi wa kimataifa wanaoamini majadiliano ndio njia bora ya kumaliza umwagaji damu. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment kadhalika na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia ili uweze kuyajua mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu.